There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Hey. Anyway, my people, let me first greet you. How are you? Because mimi leo ni Saturday. I've been in church, nimekuwa kanisani, siku imekuwa mrefu, but I thank God nimefika. Na nimefuatilia hizo episode za Senior Dave. Hey, huo ni uongo. Huo ni uongo. Huyu ni Rashid. Na Rashid mwenyewe, unajua sometimes my people, kuna watu mimi huwa najaribu sana kuambia watu ukweli hapa. Lakini kuna watu ni kama hawaelewangi na hata hawaonangi hizi vitu vizuri. Mimi hapa tayari I can tell you Rashid ni muongo. Hapa kuna siri na huyu jamaa anajua kile ambacho kinaendelea. Anajua kile ambacho kinaendelea hapa. Huyu jamaa mwenye ako kwa ofisi saa hii. Itakuwaje jamaa acho kwa ofisi mwenyewe hata uniform ya polisi hana, OCS amepotea, alafu yeye atuambie ajui OCS alienda wapi, hajui kinachoendelea, na yeye ndiye mwenye ana run that police station by now. How will it be that possible? Hey, wachana na hayo. Kama wewe haukuwa on duty usiku, umekuja asubuhi, duty ni yako and you have been handed over. Kwani unaandiwa over ofisi, uambiwe wewe kaa hapa, maybe kama ni kufagia fagia, fanya chenye unafanya, but cell hakuna funguo ya cell. There is no way cell itakuwa accessed. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Huyu jamaa anajua kila kitu. This man knows everything. Anajua mwenyewe. At first ametaka kuhepa akisema mimi hapana, sikuwa. Anakalia Elvis mkali na Elvis amempoint kabisa, wewe ulikuwa, nilikuona, lakini anataka kujisima data kabisa, anasema mimi sikuwa, mimi sijui nini. That man knows everything. Na huyo mwanaume anajua hata Senior Dave yuko wapi. Kitu kwanza inanishangaza, kwa nini hataki hiyo police station ifunguliwe? Na wakati amechukua simu, unajua sometimes kuna vitu zingine zinafanywanga, mimi ninaangalia na shangaa, kwani ni nini? Amechukua simu eti wacha nipigie ofisa mwenye yuko on station, yaani mwenye ako na hiyo funguo ya hiyo cell. Amechukua tu simu hivi, hata dakika 2 hazijaisha, eti simu inalia, inaita sana, ni kama amelala sana, hasikii. Uongo. Huyo jamaa achaangalia, hajapiga hiyo simu vizuri, hajapiga hiyo simu vizuri, maana ameishika tu hivi. Within a short period of time eti yeye achukui simu, ni kama ako busy. Hey. Huyo mwanaume anataka kupepea watu akili. Na mimi I can tell you hapa hapa mahali mmefika. By the way, mimi kwanza ninapenda sana Officer Dennis. Officer Dennis nimempenda 100% kwa sababu nimeona hiyo venye amesema hii kazi nilianza. Hii kazi tulianza ikiwa na watu wa media. Make sure mshike everything properly na vizuri sana. Na akasema kama nilianza hii kazi, nimeamua siendi popote, siendi kufanya kazi yeyote kama sijamalizana na hii kesi. That is the kind of man that Senior Dave needs. Hao ndio watu yani unakaa hivi mpaka unasema hey, how I wish tungepata ofisa kama huyu mapema, wasaidiane na DCI Fred, hatungekuwa mahali tuko saa hii. Hizi stress ambazo tunapitia saa hii hatungekuwa hapo, mambo yangekuwa yameenda nywe, kila kitu kinatiririka. Lakini sasa wale watu ambao tulikuwa tunapata sasa, ndio mniambie.
By the way, there is something here I want us to think. Nataka tufikirie tu, yani tufikirie tu kidogo. Kama huyu jamaa amefika mahali mpaka amesema kweli yeye alionekana kwa hiyo video, alikuwa hey, nataka sasa tuangalie kitu hapa. Kama anasema alikuwa na amekubali kweli hiyo video alikuwa ni yeye na alipewa an order, akaambiwa do this. Sasa kama alikuwa na alitumwa na OCS fanya hivi. So unataka kuniambia huyu jamaa tangu kitambo si eti wanafanya kazi kwa ukaribu sana na OCS? And that is why Officer Dennis amemuuliza swali mzuri kweli. Ni kwa nini OCS ana find it easier kufanya kazi na watu wenye wamepewa transfer kuja hapa as soon as possible? Yani watu wageni, kwani watu wa kitambo hawako? Eti wako, lakini OCS anaangalia utendekazi wako. Na mimi ninaona akili ya Dennis imeenda mbali, amefikiria vizuri na akamuuliza, kwani anaangalia utendakazi gani, kazi gani hiyo ambayo mmefanya mpaka mkamfurahisha mpaka akaamua kuwaweka nyinyi sasa karibu na yeye. Hey, Officer Dennis, those people have a connection. Na hiyo police station they have turned it into a smoking zone. Yaani wameifanya a zone whereby wanaweka mabangi zao, wanahifadhi madawa zao za kulevya before wapeleke kwa market. That is the reality. That is why OCS ameshikana na wale watu wenye anaweza akakanyaga na wao, akatembea na wao, akafika mahali anataka. That is why huyu ofisa yuko na ni mtu mgeni mwenye ametumwa hapo. And you may come to realize hata hawa wageni ndio wakuje hapa, ameendanga huko mahali fulani fulani, akazungumza na wao, ndiye akawatafutia transfer kuja hapo. Maana anataka ageuze that police station imufit, aondoe wale watu ambao aingilieni na wao. That is why huyu jamaa hata mwaka hajamaliza, lakini is doing work close na OCS. Kibet mwenyewe ndio huyu, hajakaa hapa for long. Yeye mwenyewe ni askari mwenye yuko kitengo chake kiko huko chini, lakini hasa kuwa upgraded, amesaa ongezwa mpaka yeye is the senior most, yaani kama yeye ndiye deputy OCS. Siri iko hapa ni kwa sababu wanafanya kazi hand in hand with OCS. That is why mimi I can tell you this a friend and Officer Dennis, huyo jamaa. By the way, ni vile tu, anyway, ni vile tu mnafuata sheria. Mnataka mtafute mpaka mpate any evidence ya kuonyesha huyo jamaa amekosea, huyo jamaa ako na makosa, ndio muweze kumtia pingu. Lakini kivyangu, that man was to be arrested immediately with an immediate effect. Awe amekuwa arrested. From there ndio tunaweza tukajua ukweli uko wapi. But kama those people are just there, they are loitering up and down. Wanatembea wakienda wakizungumza na OCS wakimwambia hivi ndivyo kumeenda. Hey, my friends, we have a long way to go. My friends, we have a long way to go and it's very hard. Manake those people now, they have a connection and they have planned these things for a long period of time. Ni kitu ambayo walikuwa wamekipanga na ni kitu ambacho wanafanya wakiwa wanajua we are doing wrong. Unajua, that is why niliwaambia sometimes unapojua njia mbili mbili, hii njia ni nzuri, hii ni mbaya, utajua vile unatembea, utajua vile una balance. Sasa that is what they are doing. Wanajua tu vile wanakanyaga, wanajua vile wanapanga mambo yao na mahali wanaingililia. Hey, watu wangu, mimi ninachofanya ni kuombea hii mission and I know it will be okay. And those people of mine wenye tulikuwa tunaandaa maandamano Naona bado maandamano tunayo. Ni venye nimekuwa kanisani na kama vile nyinyi mnajua tu kawaida, mimi ikifika on Sabbath unipati. I was to organize that maandamano today, lakini nimekuwa kanisani mpaka ndio naonekana saa hii usiku. You may bear witness, sijakuwa kwa mtandao since morning. Niliweka ile video ya asubuhi na nikaenda kanisani and that is it. Ndio nakuja saa hii. My people, let's mobilize these things. Huyu OCS anataka kukimbizwa. Kwanza tuweke police station kando. Kwake nyumbani. We burn that house down to ashes. I'm telling you my people, and I'm very ready. So let us organize. Nisungumze, nimeona hata wengine wanaulizia kwa comment section how about maandamano. So my people, if you are ready, comment here. We are going to organize that maandamano, even if it's tomorrow or on Monday. To choose which day tutafanya hiyo mambo yote. Mungu awabariki watu wangu. By the way, nawapenda sana. Weka like kwa hiyo video. Na wale wenye mmesubscribe, I'm really humbled. Nawapenda sana and I love you. Na wale wenye tulikuwa sana. Na najua tu, unajua sometimes kuongea ukweli pia inauma. Maana kuna watu ambao walikasirika. Kuna video ingine nilitengeneza hapo nikaambia watu ukweli, lakini wengine kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli wakanikasirikia. I'm very sorry.